Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa ST.VEDASTO TV? Leo ST.VEDASTO imepokea taarifa mbaya ya kusikitisha baada ya nyumba kadhaa kuchoma katika wilaya yetu ya Buhigwe, kata ya Buhigwe. ST.VEDASTO imeweza kumtafuta polisi
Hello.
Naam.
kata.
Shikamoo.
Marhaba, habari asubuhi.
Safi safi aisee.
Ndio, karibu.
Unaongea na Vedasto.
Vedasto?
Hivi naongea na polisi kata ya Buhigwe.
Ndio.
Ah,
Karibu.
asante. Kuna tukio fulani hapa, nyumba yake imeungua. Ehe. Naam.
Nyumba imeungua.
Si kama na taarifa
Ni sehemu gani?
hapa karibu na zahanati hapo hivi.
Nakuja muda sio mrefu. Umesikia?
Naam.
Nasema nakuja hapo basi muda sio mrefu.
Sawa sawa.
Yes, OCD na yeye alikuwa na haya ya kusema kwa wananchi.
Kuwapa pole sana kwa majanga au janga hili lililotokea usiku wa kuamkia leo. Mpaka tunafika hapa ni kijiji cha Kavomo, lakini tumeanzia kule kijiji cha Buhigwe, karibu na Buhigwe Park. Kote ni kama mlivyoona hapa kwenu. Kwa kweli mpaka sasa hivi hatuwezi kusema lolote juu ya haya majanga, lakini nitoe rai, baada ya kuwapa pole, nitoe rai kwamba tunaomba ushirikiano wenu. Taarifa yoyote ile ambayo inahusiana na matukio haya tupatie sisi polisi, ambao ndio wenye jukumu la kupeleleza, kukamata na kufikisha mahakamani kwa mtu ambaye ametenda kosa la jinai kama hii. Awe na nia yoyote ile, kwa kitendo kilichofanyika hakikubaliki. Kuchoma nyumba moto haikubaliki. Kwa hiyo kama una taarifa yoyote ile, toa taarifa polisi. Niko na mkaguzi wa kata yule pale, ninaamini mnamfahamu. Huyu ndio mkaguzi wa kata ya Buhigwe, kwa maana kwamba kijiji kuanzia Mulera, Kavomo, Buhigwe yenyewe, Nyankoronko na Bweranka. Kama kuna taarifa yoyote ile mnaweza kumpatia yeye, lakini mnaweza kunipatia mimi.
Tunatakiwa tuwajibike kwenye kutafuta hili tatizo limeanzia wapi na nini kimesababisha. Na utakapopata taarifa yoyote, naomba muweze kuwasiliana na vyombo husika.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Nikodem Rububi Nswazi, mwenyekiti wa kitongoji cha Mnyango, kijiji cha Kavomo, wilaya ya Buhigwe. Haya yametokea muda wa saa 11 kasoro kasoro, na baada ya kuyapata haya, tuliposikia yowe, tumeenda kusaidia wananchi, wakaja kwa wingi, lakini tukakuta nyumba nyingine zimesha ungua. Kwa mfano jirani yangu, kitongoji jirani, lakini kwa upande wetu kitongoji wananchi wamejitahidi kuzimazima na tukafanikiwa hizo nyumba mbili kuziokoa. Kwa hiyo ili tatizo tumelipokea kwa masikitiko makubwa.
Karibu.
Asante. Ndugu yangu, hili tukio limekuwa ni la kusikitisha sana. Taarifa za hili tukio nimezipokea saa 12 kasoro, nikiwa nimepigiwa na mwenyekiti wa kitongoji jirani ambaye yeye yupo kitongoji cha Munyango. Akanipa taarifa kwamba kwenye kitongoji chako kuna uharibifu umefanyika kuchoma majumba. Tena imekuwa ni kusikitisha sana, hali ambayo ilitaka kuangamiza hata waliokuwa wamelala ndani ya hii nyumba. Na tukio halijafanyika tu hapa, limefanyika ndani ya kitongoji chetu cha Rubumba katika hiki kijiji cha Buhigwe. Yamefanyika matukio kwenye kaya 4. Kwa hiyo katika matukio ambayo yameumiza Zaidi nyumba mbili zimeteketea katika kaya tofauti.
Ditune, mwenyekiti wa kijiji cha Kavomo. Kwa kweli ndani ya kijiji changu nimepatwa na matatizo. Hapo awali palikuwepo wezi, lakini kwa bahati ya juhudi ya wananchi na wenyeviti wa vitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji, janga la wizi limepungua. Lakini sasa kuanzia tarehe 6 mwezi wa 3 tumepatwa tena na majanga ya kuunguliwa nyumba. Lakini sasa tunafanya juhudi za kuchanga mchango ili kwa ajili ya kuwasaidia hawa ambao wamepatwa na matatizo ya kuunguliwa nyumba kulinda.
Asante sana. Ni nyumba ngapi kwenye kitongoji chenu ambazo zimeungua?
Yaani kwenye nyumba zetu ambazo kwenye kijiji chetu ambazo zimeungua hapa kwenye kitongoji cha Nyandera ni 3. Kwenye kitongoji cha Ango. Maana yake sasa ndani ya kijiji cha Kavomo ni nyumba 6 ambazo zimeunguliwa.
Ndio. Aisee, poleni sana.
Asante na kushukuru mtangazaji.
Leo St. Vedasto imepokea taarifa mbaya na ya kusikitisha baada ya nyumba kadhaa kuchomwa katika vitongoji mbalimbali, na baadhi ya vitongoji ni pamoja na kitongoji cha Rubumba na kitongoji cha Nyandera, ambapo tumeweza kufika moja kwa moja kuona nyumba ngapi ambazo zimeweza kuungua, lakini nyumba zaidi ya 8 ambazo zimeweza kuungua na watu wasiofahamika. Lakini jitihada za polisi wanaendelea kutafuta, wanaenda kufanya upelelezi ili kubaini ni nani au ni wakina nani ambao wamefanya tukio hilo. Nikiripoti kutoka wilayani Buhigwe, ni mimi Savedasto.